Yuboxtv.
Ndugu waandishi wa habari, nimewaita usiku huu kwa ajili ya kutoa tamko la mkoa baada ya tukio moja ambalo limetokea leo katika mkoa wa Mwanza, tukio kubwa la kudhalilisha ambalo halitakiwi lifumbiwe macho. Kuna klipu imetembea ya tukio ambapo tumejiridhisha kwamba kuna tukio limetokea siku hii ya leo na limetokea katika jiji la Mwanza, halmashauri ya jiji Nyamagana, na lilionekana kwa wengi waliolifuatilia. Kuna mwananchi alikuwa amebeba bidhaa za biashara za sokoni, bidhaa zenyewe ni ndizi, na alikuwa barabarani na alikuwa katika safari yake. Gari likasimama nyuma yake, likaingia kwenye ule mzigo, wakatoka baadhi ya watu waliotoka kule wakiwa na nguo za kiraia, wakaanza kuchukua mizigo, kurusha na kurusha na kurusha kwenye gari, baadaye wakaondoka. Nimefanya utafiti wangu mfupi wa tukio hilo baada ya kulipata, kabla ya mimi kujiandaa na kutoa tamko langu kama mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kikubwa katika yote, tunalaani kwa nguvu zote tukio ambalo limetokea siku ya leo. Mambo yafuatayo nimeweza kuyatambua. Kwanza, kwenye gari lililohusika ambalo ni gari la halmashauri ya jiji, na kitendo hiko cha aibu na unyanyasaji dhidi ya mwananchi, hapakuwepo na mtumishi kutoka halmashauri ya jiji. Tunapokuwa na jambo tunalifanya kama serikali, hata kama unahitaji kuwa na mgambo na ni jambo halali, linazingatia utu, linakwenda kwa taratibu, basi liwe na msimamizi wa sekta ambaye anaelewa, anajua na anaweza akasimamia. Kwa hiyo gari lile liliachiwa ni jeshi la akiba peke yao walikuwepo katika tukio hilo. Hicho ndio kimojawapo kilichoonekana. Lakini pia kingine tulichokiona ni kwamba video inaonyesha mjasiriamali akiwa barabarani. Mtu yote mwenye akili aweza akauza bidhaa barabarani. Kuna magari na eneo ambalo alionekana kwa picha mkifuatilia ni eneo lenye magari mengi. Kwa hiyo ni mjasiriamali amechukua mzigo wake anapeleka sokoni, ndio gari lake la kubebea, wengine ndio magari yao ya biashara. Sasa tunatofautiana uwezo. Wajasiriamali wadogo wadogo wanabeba bidhaa zao kutoka mahali wananunua, wanabeba wakiwa kichwani, wanatembea. Sasa leo hii ukute mtu amebeba bidhaa, yuko safarini, ameweka hapa, hajakaa barabarani, hajazuia, hajafanya nini, we unakamata bidhaa zake. Sasa huyu ana gari, mnaliona liko pale, ameenda na ilikuwa kwenye barabara ya Nyerere, wakazuia gari lake, wakaondoka na bidhaa zao pale ambazo ni ndizi. Na gari lililohusika kama nilivyosema ni mali ya halmashauri ya jiji, ni DFP 9095. Sasa katika hali hiyo, ufuatao ni uamuzi wa uongozi wa mkoa wa Mwanza. Namba 1, namuagiza mkuu wa wilaya ya Nyamagana awavue, awaondolee hadhi ya kuwa askari wa jeshi la akiba kikosi chote kilichohusika leo hii katika tukio, ikiwa na maana kwamba hawataweza kufanya kazi tena kama ni jeshi la akiba. Na watakaoondolewa hadhi hiyo ni wafuatao: MG Chacha Kisheri, MG Festo Pasco, MG Joel Lucas, MG Jackton Joseph, MG Barwan Isa, MG Musa Bwire, MG Mboji Shishinwe na MG William Kababi.
Kwa hiyo mkuu wa wilaya alifanya hilo mara moja kuanzia muda huu. Lakini pili, namsimamisha majukumu yake mratibu wa jiji la Mwanza wa zoezi la upangaji wa machinga kwa kushindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo, hususan tukio ambalo limetokea leo tarehe 16 mwezi wa 4, ambaye ni ndugu James Lingwa. Lakini namba tatu, mkurugenzi wa jiji la Mwanza ndugu Yahya Sekiete, nampa masaa 24 ili ajitathmini na kujieleza kuhusiana na tukio hili ili mamlaka zichukue hatua. Wito wangu kwa viongozi wote wa mkoa, namba 1, lisitokee tena jambo kama lililotokea leo hii. Mkoa hautasita kuchukua hatua kubwa za papo kwa papo za wote watakaohusika na tukio hili. Pili, jambo lolote linalohusu machinga lisifanywe bila ushirikishwaji wa wadau wote ikiwemo machinga wenyewe. Wanajua changamoto zao, wanajua nini kinatakiwa na wamefanikiwa. Kwa zoezi lililofanyika kwenye mkoa wa Mwanza, machinga wa Mwanza, uongozi wa machinga wilaya na mkoa umetoa ushirikiano ambao haujawahi kutokea, na tumekuwa na vikao vya pamoja na mahusiano yetu ni mazuri. Hivyo hatutakubali kiongozi yoyote tu akurupuke na kuchukua hatua na jambo la udhalilishaji kama lilivyotokea hivi. Kwa nitoe agizo sasa kwa kina tena kwa msisitizo, maana ni agizo la pili. Tulishakubaliana kwamba machinga tusitumie mgambo au jambo lolote la kudhalilisha dhidi ya machinga, na nilizungumza mbele ya uongozi wa machinga wenyewe. Sasa leo nalisitiza kwa namna nyingine, lisitokee tena jambo lolote lile linalohusu machinga, hata kama linaonekana ni zuri, hatuwezi tukalijua sisi ni zuri bila machinga wenyewe wenye kuhusika na biashara zao wahusishwe. Namba 3, mambo yote yenye dalili zifuatazo: unyanyasaji, kuvunja utu wa mwananchi ndani ya mkoa wa Mwanza iwe ni mwisho. Inawezekana wapo watumishi wengine kwa nafasi zao au baadhi ya jeshi la akiba katika maeneo tofauti na eneo hili, atakayeonekana anavunja utu, anamnyanyasa mwananchi wa mkoa wa Mwanza, iwe jiji la Nyamagana, manispaa ya Ilemela, halmashauri zote, asisite kuleta taarifa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa na ajitahidi atengeneze ushahidi. Tutachukua hatua kali dhidi ya mtu huyo mara moja. Nawaomba, namba 3, nawaomba machinga waendelee na majukumu yao katika maeneo yao ambayo tayari waliyapenda, wameyachagua na wameendelea kuyaboresha kwa kushirikiana na serikali. Waendelee kuzingatia kanuni na taratibu zilizotolewa tayari na viongozi mbalimbali, namna ya kukaa, na wameendelea kufanya vizuri kwenye hili. Niendelee kuwasihi kabisa waendelee kusimamia katika hayo ambayo tayari wameendelea kuyasimamia mpaka leo hii. Namba 4, natoa maagizo kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya wote, vifanyike vikao vya kila mwezi vya wilaya baina ya uongozi wa wilaya pamoja na uongozi wa machinga. Kuna faida sana kwenye vikao hivyo.
Biashara na changamoto zinazaliwa kila wakati. Kwa hiyo kwanza watakuwa wanafanya tathmini ya changamoto walizozigundua siku za nyuma, jinsi ambavyo wameweza kuzitatua na changamoto mpya zinazokuja na kuweza kuzitatua. Machinga ni kundi muhimu, linahitaji pia usimamizi na ushirikishwaji na vikao vya pamoja, ili sisi kama serikali tuweze kuhakikisha tunaendelea kuongeza maboresho kwa kadiri ya mahitaji yanavyokuwa yakijitokeza. Na mwisho, naomba nitoe pole kwa mwananchi ambaye alikumbwa na tukio hili. Kama mkuu wa mkoa nitamani nimpate, lakini naamini inshallah nitapata, nitakutana naye niongee naye aliyepata changamoto hii. Nilijitahidi kujua ni wapi, kwa sababu sijapata bado changamoto zake kwangu, lakini naamini nitampata. Nitoe pole, lakini naomba niwahakikishie wananchi wote wa mkoa wa Mwanza, ofisi hii ni ofisi yao. Mwananchi asikubali kunyanyasika popote pale alipo kwa mtu mmoja au mwingine. Kwa tukio hili ambalo tumesimama na kuanza kuchukua hatua kali, liwe ni mwanzo wa wananchi kutambua kwamba serikali yao, na zaidi naomba nisimamie kwenye kauli ya kipekee ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Alitoa maelekezo ya wazi kabisa, hapendi kuona manyanyaso, na ndio hayo tuliazimamia sisi kama mkuu wa mkoa na baadhi ya vitu vinavyotokea. Sasa hili lilitokea leo hii, ndio maana nimesema wahusika wote hawa wajieleze na nimechukua hatua. Kama kuna agizo limesimama la kiongozi mkuu wa nchi, nani ana nafasi ya kulipinga na kulivunja? Lakini agizo hilo limesimamia kwenye utu wa mwanadamu. Na mimi niombe kwa sisi tunaojua utu, kila mtu, ofisi hii kwa maeneo yote mbalimbali yanayodhalilisha utu, tutalaani na tutasimama kuhakikisha hayatokei tena katika mkoa wa Mwanza. Ni wasihi wananchi waendelee kufanya kazi kwa kujiamini katika maeneo yao yaliyopangwa bila kuwa na hofu yoyote ile, na ofisi ya mkuu wa mkoa inapatikana kila wakati, inapatikana. Ndugu zangu waandishi wa habari, niwashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa majina naitwa Saidi Athman Tembo, ni mwenyekiti kutoka taasisi ya Muungano wa Machinga mkoani Mwanza, na ndio watu ambao toka awali tulipopokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais na baadaye tukapokea maelekezo ya Waziri Mkuu kutoka kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Tulianza zoezi hili katika takriban sasa tunakwenda zaidi ya miezi 6-7 hivi. Zoezi limeenda vizuri na kwa muda wote kumekuwa kuna ushirikishwaji mkubwa sana. Jambo lililotokea leo, unaweza ukasema ni mtu mmoja ambaye alikuwa ana dhamira yake kinyume na utaratibu ambao wa awali wa makubaliano na kinyume na utaratibu ambao tunakaweza tukafanya mambo kama ushirikishwaji, yeye amejitokeza kama yeye. Tumemsikiza hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameeleza kwa uzuri na kwa ufasaha mzuri sana kwamba jambo lolote la kiserikali linaenda kwa utaratibu, lakini jambo lolote la kimachinga lilikuwa linaenda kwa ushirikishwaji. Hili lililofanyika leo hata sisi viongozi wa machinga tulijui. Nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa maamuzi makubwa, maamuzi mazuri yenye uweledi mzuri na yenye maamuzi ya haraka na jambo kubwa ambalo tunakalo liunga mkono. Mtu yoyote ambaye atakayetaka kwenda kinyume na makubaliano na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, hatua kama hizi kali zikichukuliwa, watu wengine watarudi nyuma. Sisi kwetu tunashukuru sana maamuzi haya ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na ni maamuzi ambayo ni mazuri na yamekuja katika muda mwafaka.
Yubox TV.